Ushakuwepo kwenye ile Yanga ya Donald Ngoma, ukuwepo kwenye Yanga ya Obrey Chirwa, ukuwepo kwenye Yanga ya Yikpe, ukakuwepo kwenye Yanga ya David Molinga, baadaye wakina wengine na wengine mpaka sasa hivi Fiston Mayele. Unaona utofauti uko kwenye eneo gani? Mayele na kama amewapa gap lipo vipi kwa aina ya zile Yanga zile ambazo zimepita misimu kadhaa iliyopita?
Kwenye Yikpe siwezi kuzungumza. Siwezi kuzungumza.
Kwa nini kwa Yikpe? Mlimleta MWAKALEBELA yule Yikpe.
Sawa sawa, tulimleta.
Kaje yule mlimtoa wapi yule Yikpe?
Alikuwa Gor Mahia ya Kenya. Lakini Molinga ameondoka akiwa ni top scorer wa Young Africans na tukashika nafasi ya pili. Alitendea haki club.
Sapong, Michael Sarpong.
Alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini naweza nikasema kwamba targets zilikuwa, yani anakuwa hana accuracy katika targets za kuweza kutafuta kupata goal. Alikuwa yuko very strong, anaweza kucontrol mpira, akauficha mpira, akapambana na mabeki, lakini kwenye scoring ilikuwa ni tatizo kidogo. Yeah.
Nazungumza Donald Ngoma,
Donald Ngoma wakati mimi nimeingia klabu ya Young Africans hakuwepo, lakini kama mshabiki nimeona ni mpambanaji. Naweza nikasema ni mojawapo ya wachezaji katika klabu ya Young Africans ambao ameweza kuweka alama.
Obrey Chirwa,
Oberchua naye sikuwepo wakati nikiwa Young Africans, lakini nimemuona naye ni mpambanaji, na hata sasa hivi ukimwangalia katika hizi ligi za wenzetu huko aliko yuko Ihefu, amekwenda Namungo, amekwenda Azam. Ni mchezaji ambaye unapokutana naye lazima uwe unajenga hofu kwamba ni mchezaji mzuri na ameitumikia Yanga vizuri na ameacha alama, naweza nikasema.
yeah, Fiston Mayele.
Mayele naweza nikasema kwamba sio mtu wa kumzungumza. Historia inajionyesha. Kila Mtanzania anaona, hata katoto kadogo makanisani ukienda, kwenye vyama vya kisiasa ukienda bungeni, ukienda kwenye SACCOS, ukienda kwenye nursery school, kote watu wanatetemeka tu.
Sakosi.
Na utakuta kuna wengine hata utakuta mashabiki wa Simba kina akiwa peke yake akiangalia kushoto na kulia, naye anaanza anatetema. Anaona yani anaona kwamba kwa nini sikutetema kwenye klabu yangu? Kwa utakuta naye anaanza kutetema bila hata kumuona Mayele. Kwa hiyo utakuta kwa ni vitu ambavyo yani vinafanya mtu yani Mayele yani ni kwa kipindi cha miaka naweza nikasema 20 kwa Tanzania, that's the top scorer. Yani licha scorer ni forward ambaye inatakiwa Watanzania wachezaji wetu wa ndani waweze kujifunza kwamba unavyoona mtu kwamba ni striker.
Lakini ana kiatu. Kiatu hana. Ndio kuambia watu ndo top scorer muda wote watu hawakuelewi.
Kiatu cha mwaka jana kilikuwa kina mizengo mingi. Nchi nzima kasoro wapenzi wa Young Africans walikuwa hawataki Mayele achukue.
Walikuwa wanakitaka.
Hawataki Mayele achukue. Kwamba achukue mtu mwingine hata, lakini sio Mayele. Kuna timu zingine ambazo unaona kwamba haziwezi kupoteza mechi yoyote ile. Utakuta tu mradi afunge yule Mpole afunge.
Mayele asifunge.
Ikitokea penalty Mpole apige. Ikitokea sijui anaenda kucheza timu gani, ile timu ikishaona wale kwa mfano kama kuna mechi sitaki kuitaja. Unaona kabisa kwamba wanamtengenezea mazingira kwamba wafungwe na wafungwe na Mpole. Lakini kiatu kiende kwa kwingine.
Kiatu kiende upande mwingine.
Lakini safari hii yani watu wasahau.
Na safari hiyo sawa.
Ni kwa sababu gap wanaoacha ma striker wengine ni la mfano. Kuna wengine unaona kuna mtaa mwingine pale wanapambana sana sana. Mtu anataka mpaka ananyang'anyana na mpira ili apige wenyewe faulo ili tu amkute Mayele. Yaani kila mtu ana striker anawaza tu nimpite Mayele. Sio rahisi. You have to work hard. Ili kufika kiwango cha Mayele nijitume, alafu ni ujitunze. Mayele ni mtaratibu, ni mpole. Nakumbuka kuna siku nilikuwa naongea na Juma Nyoso. Akanambia ukiwa uwanjani, mimi hapa bwana ni fighter. Mimi ni Simba kwenye ubeki, yani mimi yani ni katili. Lakini kwa upole wa Mayele, yani mimi Mayele siwezi kumchezea rafu. Nyoso mnamfahamu, lakini anasema upole alionao Mayele akiwa ndani ya uwanja huwezi kumchezea rafu. Utamchezea rafu tu basi ili labda upate sifa kwingine, lakini yani ana discipline ya mpira.
Si mpira.
Na unaona kwanza unakuta mimi siingilii
Mimi mwenyewe nishakutana naye sana mara kibao tu hivi. Ni mtu fulani hivi yuko poa sana.
unatoka na anavaa na rozari yake kwamba ni mcha Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko naye, hana majeruhi.
Very professional.
Very professional. Amecheza mechi zote katika wachezaji wote Tanzania hii ambaye amecheza mechi nyingi, dakika nyingi, Mayele ndo anayeongoza. Tafuta takwimu zitakueleza.
Striker wako bora hujamaliza pale. Striker wako bora muda wote. Mayele.
Kwa sababu yani wote nimekutajia na nimewapa na sifa zao, lakini Mayele namheshimu kabisa, nampigia saluti.
Simba wanafanikiwa kimataifa.
Ya, ni kweli hapa katikati Simba amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye mashindano ya kimataifa, na sifa kubwa ilikuwa ni kwamba wenzetu waliweza kusaini quality players, na unavyosaini quality players lazima una financial muscle, kwamba uwe na nguvu za kifedha kama ambavyo umenioja hapo mwanzoni. Klabu yetu katika miaka almost tulivyoingia sisi madarakani ilikuwa ni klabu ambayo ilikuwa inatembeza bakuli. Huwezi kutembeza bakuli ukaenda ukanunua quality players, unapata wapi hiyo fedha? Tukaingia mwaka wa pili ndio tukaprune wachezaji, tukaingiza wachezaji wengine. Tukaingia mwaka wa tatu tukawa na wachezaji quality players, lakini at the end of the day wakakosa vibali, tukatolewa mapema na timu ile ya Nigeria. Mwaka huu Tumekuwa na quality players, vibali vyote vipo, watu wameona, tumekwenda mpaka tumepindua meza. Hakuna mtu aliyetegemea kama Yanga angeweza kupindua meza. Mtaani kote kila anasema kwa Mwarabu utoke, kwa Mwarabu uponi. Kila ukipita mitaani kwa Mwarabu utoki, yaani ilikuwa ndo salamu kwa mfano kama si viongozi ndio ilikuwa salamu zetu. Kila ukipita kwa Mwarabu utoki, kwa Mwarabu utoki.
Kule utoboi.
Lakini mimi nakumbuka siku ya mechi kwa kuna vile vikatuni vya meza imepinduka. Kabla ya mechi nikakiweka pale kwenye status. Lakini watu wakawa wanakuja inbox wakawa wananitukana, wakawa wanafanya nini. Na mimi siku hiyo nikasema mimi leo siendi kuangalia mpira sehemu yote, naenda kutafuta tu kibanda umiza na mimi nijichimbie kwa sababu wengi hawanijui. Basi nitaangalizia huko kwa sababu sehemu wanazonijua zile lazima ningepata kalaa. Kwa kwamba hata leo nikifungwa hapa naondoka taratibu. Lakini Mungu saidia, Yanga walijituma, walitoka jasho la damu. Wale jamaa zetu walikuwa kama vile wako ugenini, Yanga ndio wako nyumbani. Tukapindua meza. Kwa kila mtu anaanza kuja, wewe hongera, wewe ulijuaje? Au ndio nani fitina wa nje ya uwanja, nini? Unaenda kufanya fitina kwa Mwarabu. Yeye mwenyewe hataki kuingia kwenye nani, kwenye round inayofuata. Kwa hiyo inaonyesha kwamba quality players ndio, yani ndio siri ya mafanikio, ni quality players.
Inayofuata.
Alafu pale na fairness katika uchezeshaji wa mpira. That's all.
Hakuna janja janja.
Hakuna janja janja.
Sio kwa maana wao jamaa kuanza nyumbani wanaini.
Sijui kuna 442, sijui uwanja wa nyumbani, sijui refa nimemuona kwenye basi la nani, sijui kashuka nao, sijui hoteli wanaokaa wenyewe na hoteli na hamna.
Uwanja wa nyumbani.
Chukua hiyo timu basi ikacheze na Kihesa.
Walikula pamoja chakula cha mchana pamoja.
Kule Iringa kule kuna timu inaitwa Kihesa ambayo ni ya mtaani kwangu mimi. Basi ichukue ile alafu mkae hotelini na refa akae pale, alafu si 442 alafu mwende Taifa.
Mkae hoteli moja. Au cheza na Man City ya Guardiola alafu mkae hoteli moja. Haiwezekani.
Na kuna wakati nikiwa kiongozi wa TFF, Yanga walikuwa wanacheza na Toto African. Yanga ameshatangaza ubingwa mapema enzi za Mheshimiwa Madega. Toto anatakiwa mfunge Yanga alafu ndio abaki asishuke daraja. Na walikuwa chakula pamoja pale nani? Hapa
Simba na Toto.
Yanga na Toto. Walikuwa wanaona kama walikuwa wana vina saba.
Ndio.
Kwa hiyo watu wakajua tu wamekula chakula pamoja na nini, basi kuna uwezekano kabisa Yanga akamwachia Toto. Na nakumbuka Toto alifungwa 6 na akashuka daraja na ndio mpaka leo hajapanda.
Akashuka daraja.
Kwa hiyo wana nazidi kusema kwamba quality players ndio ni mwarobaini wa kuwa na timu bora.
Mwakalebela, wakati unafungiwa ile sakata lako lile, wanakufungia miaka 5 ukawa nje, bwana mimi siangalii mpira, mpira siangalie, hata kwenye vibanda umiza nimekatazwa nisiangalie. Kwa mimi kazi yangu ni kukaa tu nyumbani kama nini hivyo na hivyo. Unafikiri ile ilikuwa situation ya aina gani? Lakini mlifanikiwa vipi kuihandle mpaka ukarudi tena kwenye ukafunguliwa?
Ile vitu vingine vilikuwa ni just a joke, yani ilikuwa just a joke. Lakini seriously mimi ni kwenye mpira katika uongozi wa juu kabisa nimekaa takriban miaka 22. Mtibwa nimekaa karibia miaka 4. Nimepandisha timu ya Lipuli Iringa, nimepandisha Njombe mji nikiwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa kipindi kile alinipa dhamana ya kusimamia timu ya Njombe mji na ikapanda daraja ikaingia ligi kuu ya Tanzania bara. Nimeongoza TFF kwa mafanikio makubwa chini ya mwongozi wa Leodegar Chilla Tenga. Hali kadhalika nimekwenda kwenye klabu ya Young Africans, tumeacha Young Africans mara mbili, tumechukua nafasi za pili, tumechukua ya kwanza tena, na sasa hivi naona timu inakwenda vizuri ambayo tumeachia uongozi almost takriban kama miezi 4 ambayo imepita. Kwa hiyo nilichokuwa nasema tu ni kwamba
Experience.
baada ya kuwa nimefungiwa, Watanzania wengi, kwa sababu ilikuwa ni milioni 5 na
Ni miaka 5.
miaka 5 na kulipa milioni 7. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla wao wengi walizungumza, kwa sababu nilikwenda mara ya kwanza ndo nikafungiwa, nikakata rufaa, ikatupiliwa nje, lakini Watanzania wakaendelea kuwa wanapiga kelele. Nakumbuka hata bungeni watu walizungumza kwamba jamani, watu ambao tunawategemea kusaidia katika development ya mpira wa Tanzania wanafungiwa. Lakini nikashauriwa na watu kwamba kwa nini usiombe review. Kwa hiyo nikaomba review na niliandika mwenyewe, nakumbuka almost 2 pages, na nikaitwa kwenye kamati, nikaongea mwenyewe peke yangu bila kuwa na mwanasheria whoever, na nikaeleza vizuri na nikawaeleza umuhimu wangu katika nchi hii, katika development ya football, na waka consider. Nikakaa kama siku mbili nikaona nimekuwa nimefunguliwa, lakini naamini kwamba katika mpira wa nchi hii na mimi ni miongoni unavyozungumzia manguli, na mimi naamini kwamba ni mojawapo ya manguli katika mpira. Kwa hiyo ndio maana hata nilivyokuambia hapo mwanzoni kwamba tupo kwenye mpira tunafanya mambo kama consultation, na naamini katika siku chache zijazo kuna jambo ambalo nitalifanya ni kubwa tu kwa nchi yetu. Kwa hiyo tutazidi kuwa tunaangalia tunaisaidia nchi yetu kwa kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unakwenda vizuri.
Mwakalebela, uzungumza issue ya kufungiwa, nataka nikurudishe kidogo. Ile sakata la kufungiwa na ile issue ya Yanga kutocheza mechi na Simba ile.
Vilifuatana. Ile mechi ya Simba ile ilikuwaje? Yaani pale kwa nini ilikuwa mazingira yalikuwa vile? Kwa nini viongozi mlishikilia ama ilikuwa ni system ambayo ilitokea tu mkama bora mshikilie pale ambapo mmeamua kushika?
Sijakuelewa vizuri.
Yaani ile sakata la mechi ile mkaamua kuondoka uwanjani, mkatoka, mkagoma kucheza mechi nyingine, tukasikia ndani kwa ndani kwamba mmegoma kurudia mechi, mkaambiwa mkae chini, ibidi issue ilienda mpaka serikalini. Ilikuwaje pale? Yaani
Unajua kama ulivyoniuliza mwanzoni pale kwamba kwa nini vitu vigumu labda unavifanya. Kwa kushauriana na wenzangu kwa pamoja, kwa ujumla wetu na komenti zangu zikiwepo, ni kwamba kanuni inasema unavyotaka kusogeza muda lazima uhalifu klabu husika kwa muda fulani. Ni kanuni. Usipotimiza kanuni, ukiwa unasema kwamba busara itumike, utauharibu mpira. Ukirudi hata nyuma kwa Feitoto, kuna watu wanasema busara itumike. Ukisema busara itumike, vilabu vyote vitakuwa havina uwezo wa kuwa na wachezaji, kwa sababu busara itaendelea kutumika, busara itaendelea kutumika. Kwa hiyo pale, kwa mujibu wa kanuni, Yanga tulikwenda on time, kwamba kanuni inatuambia tunatakiwa mechi saa 10 na Yanga tukafika pale saa 10 nani on time saa 9, tukafanya mazoezi, tukafanya warm up dakika 15, hatumuoni refa, hatuoni mtu akuja kukagua timu. Mujibu wa kanuni tukaondoka. Simba wenzetu wakawa wanafuata saa 12 kwa mujibu wa email.
saa 1, saa 12 wakaingia pale. Ile email hamkuiona ile email?
Sisi tuko tunaangalia kanuni. Email ilikuja, kwa hiyo tunaangalia kanuni.
Kumbe ka email mliona.
Lakini kanuni inasemaje?
Kwani Simba hakuangalia kanuni?
Sasa mimi nimesharudi nyumbani, nimekaa zangu nyumbani. Ndio naona Simba wanapita, kwa sababu wakati nilikuwa nakaa Mwenge. Naona Simba ndio wanapita wako speed, wakati Yanga tayari wako yuko nyumbani.
Hao. Washarudi nyumbani. Washajua muda mrefu tu.
Ndio hapo tunaposema kwamba unapokuwa mnachagua uongozi, lazima wawepo watu ambao wanajua mambo na wanashauri with strong points kwa hoja, na wao wanaweza wanaziangalia zile hoja unazowatolea, wanasema kweli hata hapa tukishindwa kule tukizitumia hizi hoja no, na ndio hoja tumezitumia.
Kwa hoja.
Lakini baadaye kama unavyosema kwamba baadaye tulikutana na watu mbalimbali. Unapozungumzia Yanga na Simba unazungumzia nchi.
Serikali nchi of course.
Unazungumzia nchi, yani kwamba yani serikali haisingependa watu milioni 20 walalamike moyoni, watu milioni 20 wawe na furaha.
Wanatikisa nchi nzima.
Kwa hiyo ni lazima mkae chini mjadiliane. Na kwa umesema unataka nchi ni yetu, timu ni zetu, na timu ni kwa ajili ya burudani. Tucheze, na tumecheza na matokeo mliyaona.
Young Africans mwisho wa siku mechi ikarudiwa.
Mechi ikarudiwa.
Mechi kurudiwa, MWAKALEBELA akafunguliwa.
Mimi bwana
MWAKALEBELA kufunguliwa, kitu kikapigwa.
swali lingine la
Hapo hapo MWAKALEBELA. Kwa hiyo bwana, ile mechi ni kama iliacha historia kwenye mpira nchini.
ni kweli kwa sababu
Ikarudiwa mechi mkashinda.
mechi ilirudiwa
Kwa hiyo bwana mmekimbia, ile Simba ilikuwa ya moto ile, mtashakula goli.
na tukarudiana na wale wale. Hapo na ile goli nne ilikuwa ligi kuu.
Ilikuwa ni FA.
Ilikuwa ni FA.
Ile mechi marudiano ile.
Na mizongo ilikuwa mingi. Kwa nyinyi unaona mliangalia mechi na mliona ilivyokuwa. Lakini nasema kwamba tulivyoingia kwenye unapo Yanga wakishakuwa kama wana jambo lao wanataka kupambana nalo, mimi nakwambia hata bila golikipa mnaweza mkashinda.
Yanga
Yanga wakiwa na jambo lao kwamba tunataka kutupambane nalo sisi, unaweza kupata golikipa pumzika tu.
anapambana nalo.
Yaani kule kule watu hawafiki. Nakwambia ukweli.
Hiyo za ndani hizo.
Nakwambia ukweli.
Yanga mna spirit.
Yanga yani ni enzi na enzi, kwa sababu mtu ukija, yani wewe mwenyewe itabidi ufanye hivyo. Wewe fikiria kuna watu kama wanaojitolea wale, wanasafiri na timu kila mara unapaona kwenye TV, ukiangalia unawaona. Hivi watu kama wale wakianza kukuambia, yani wakianza kukuambia jambo mchezaji, unawapuuza wale. Yani ni ngumu. Lakini kuna wengine wenzetu wengine kazi yao wakifanya sijui nini, wakifanya nini, lakini sisi tunachoangalia ni kupambana. Watu wanasema jamani, Yanga bwana goli moja, goli moja, goli moja.
Afu mnapitia mlango wa nyuma kule, mara sijui mlango wa wapi.
Wengine sisi tunaona jana tumewapiga 7 hao wapiga nini?
Mnavunja mageti.
Sisi bwana ni pointi 3 tunakwenda. Pointi 3 tunakwenda. Wanaotaka magoli mengi sawa, wataendelea kuyapata.
Watu wanauliza mbona Yanga kila kipiga Simba goli moja? Achana ile Yanga ngoma kidogo anapata goli mbili, lakini na Simba mechi nyingi sana mimi naijua ya Davis Mwape goli moja. Kile Samoa goli moja. Nani Zawadi Mauya goli moja. Bernard Morrison goli moja. Sijui juzi hapa nani goli moja, Mayele goli moja.
Mayele mawili, mawili.
Ile ya juzi ndio ilikuwa 2-1. Kwa nini?
Na mechi ya Simba na Yanga ndugu yangu sio mchezo. Ni mechi ngumu.
Tena afadhali hata sisi tunapata goli moja. Tukishinda tunapata goli moja. Kuna hao ambao sasa wanakuwa hawajapata kabisa. Tumeshinda wenyewe tunaonyesha hawajapata.
Hajapata kitu.
Hawajapata kitu. Kwa hiyo bwana, ni mechi ya Simba na Yanga, ni mechi ambayo ni very crucial. Watu wanakuwa wanapania, wanapambana. Inafikia hata wakati Yanga na Simba wenyewe, mimi na yani inafikia wakati kwamba Yanga na Simba wanatamani kama ingewezekana, yani watu wasikutane.
Mwakalebela, tumalizie kwenye issue ya TFF. Wallace Karia aliyekuja pale TFF, akaingia pale TFF, akakuta timu ligi haina mdhamini, akapambana ligi ikawa ina mdhamini, akapambana. Sasa hivi ligi ina kama ina TV rights ambao kiasi kikubwa sana cha fedha kimetolewa TV, lakini TFF sasa hivi ina dola kabisa iko sasa ile fungu la FIFA kwa mujibu wa ripoti kwamba ilikuwa haikuwepo, ilisitishwa kipindi ambacho anaingia yeye pale Wallace Karia. Unafikiri kitu gani ambacho Wallace Karia amekiingiza kwenye mpira wetu ambacho unaweza kutoa credit ama kutoa ushauri?
Yaani kikweli ni kwamba kama nilivyosema pale awali, ukiwa na misingi ya utawala bora, obvious watu watakutolea macho na kuanza wataona raha kufanya kazi na wewe. Wallace Karia amechukua uongozi kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Ni mtu wa mpira, ameongoza kikosi kwa muda mrefu sana. Wakati nimejua katibu mkuu alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, amekuwa makamu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na sasa ni rais. Kwa hiyo ni mtu ambaye experience ya mpira anayo, anajua watu wanataka nini. Kwa hiyo alivyoingia ameweza kuibadilisha structure, akaweza kutengeneza team, na ndio maana ukaona kwamba kwanza wawekezaji wameanza kuja kwa sababu kutokana na kwamba uongozi wanauamini uliopo madarakani. Lakini cha pili, kapata mafanikio mengi. Tanzania tumepeleka kombe la dunia wasichana, tumepeleka kombe la dunia walemavu, hali kadhalika tumeenda AFCON almost mara mbili, na CHAN tumekwenda.
Walemavu. AFCON na CHAN.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wa mpira ndio wanachokitaka. Huwezi kujivunia kwamba unaiongoza TFF halafu huko chini hakuna. Lakini tunaona mafanikio ya timu zetu, hali kadhalika na uongozi na ubora.
Ya timu za vijana.
Kikubwa ambacho tena watu wengine wanakifurahia kwa Tanzania ni ligi bora. Tumekuwa na ligi bora nzuri sana. Watu ukiangalia kwenye TV unaona quality ya wachezaji. Wachezaji wamezaliwa wengi wapya, wamekuzwa, unawaona wanavyopambana. Nimeangalia mechi kama ya jana ilikuwa nani na nani jana?
Jana amecheza KMC na Namungo.
Na Mungo. Unaangalia KMC wanavyopambana na Mungu anavyopambana. KMC na Mungu akafunga goli. Akaja 3-1.
Namungo alishinda goli 3-1.
Ukiangalia kwa dakika za mwisho zile, kwa 2-1 anaongoza na Mungu. Kama angalia dakika za mwisho, yani ile sekunde tuseme zimebakia.
Kwa hiyo KMC anaweza kupata.
KMC anashambulia, unajua kusaka hapa ukilemaa mpaka makocha wananyanyuka wa Mungu kwamba ukilemaa KMC anasawazisha. Lakini uangalie nguvu iliyotumika katika sekunde ya mwisho kutoka na Mungu, alipodondoka yule mchezaji mwingine, akaja mwingine akauzoa ule mpira na akafunga. Unaona kabisa kwamba yani quality, yani unaona raha kuangalia mechi. Yeah. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa ujumla wake tu kwamba Wallace Karia amefanya kazi kubwa sana katika mpira katika kipindi cha uongozi wake.
Sawa. Kwa kweli sana na Fredrick Lugano Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya zamani wa Young Africans. Anazungumza Lugano Fredrick Mwakalebela, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza vitu vingi sana, lakini kuhusiana na Yanga hii ya sasa, Yanga ya zamani, kipindi cha mpito kilichopitia, lakini hivi sasa Yanga ya neema. Nilikuwa naye mimi ni Baraka Silvanus, nyuma ya kamera mwanangu Ali mzee wa pesa 30 katika kamera.